Asante sana mtazamaji wa Manara TV kwa kuendelea kuichagua Manara TV na kuifanya kuwa kituo chako bora cha matangazo. Sasa niko hapa kukusogezea story hii hapa in case utakuwa umeimisi ama utakuwa umekutana nayo kwa juu lakini hujajua kwa undani wake zaidi. Sasa siku ya leo Disemba 9 mwaka 2024, tukiwa tunaazimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, watoto Hasani pamoja na Huseni, hao ni watoto mapacha ambao wana umri wa miaka 3 ambao walizaliwa wakiwa wameungana kwenye nyonga, kifua na miguu mitatu. Sasa wamerejea nchini baada ya kufanyiwa upasuaji wa kutenganishwa huko nchini Saudi Arabia. Sasa akizungumza na vyombo vya habari kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Dr. Lecho Mhavile, amesema watoto hao walipokelewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mnamo Agosti 2021 wakitokea Igunga Tabora, wakiwa na umri wa wiki 2 na kukaa hospitalini hapo kwa miezi takriban 11, na walipata matibabu mbalimbali na kuondoka kwenda Saudi Arabia kwa ndege maalum mnamo Agosti 23 mwaka 2023 ili wafanyiwe upasuaji wa kutenganishwa. Sasa Dr. Mhavile amesema Muhimbili ina uwezo wa kufanya upasuaji wa aina hiyo kutokana na miundombinu iliyojitosheleza, ila kutokana na namna watoto hao walivyokuwa wameungana ilihitaji utaalamu wa juu zaidi. Kwa hiyo serikali ya Saudi Arabia ilichukua jukumu la kuwasafirisha, ambapo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023 walifanyiwa upasuaji huo uliodumu kwa saa 16. Imagine, yani watoto waliozaliwa wakiwa wameungana na mmoja akiwa na miguu mitatu walifanyiwa upasuaji ambao upasuaji huo ulichukua takriban saa 16. Sasa Dr. Mhavile ameishukuru serikali ya Saudi Arabia kwa msaada huo ambao umewarejeshea watoto hao katika maisha ya kawaida na kuongeza kuwa watoto hao wataendelea kuwepo eneo la Muhimbili, kwani bado wanaendelea na matibabu ya awamu mbalimbali ili kuboresha ustawi wa maisha yao. Na katika hatua nyingine, Dr. Mhavile aliwataka Tanzania kujitolea kuwajengea makazi bora na namna watoto hao ambaye anaweza anatoka katika mazingira magumu na huko wanaishi huko Igunga ili waweze kuwalia vizuri kulingana na hali zao. Kwa maana kwamba Dr. anasisitiza na kutoa wito kwa Tanzania ambao watawiwa kwa afadhali kuwatafutia makazi ambayo yatawafanya watoto wao waendelee kuwa safe kwa ajili ya maisha yao kutokana na hali ngumu ya kimaisha ambayo wanao wazazi wao. Lakini pia kwa upande wa mama mtoto wao aliyefahamika kwa jina la Bi Khadija Shabani ameshukuru serikali ya Saudi Arabia kwa msaada wa matibabu wa kutenganisha watoto wake pamoja na serikali ya Tanzania kwa jinsi ilivyoratibu zoezi la watoto hao kufanyia upasuaji wa kutenganishwa. Lakini pia daktari bingwa mbobezi wa upasuaji wa watoto wa Muhimbili Dr. Zaituni Bokhari amesema jopo la madaktari wabobezi wa upasuaji wa mishipa ya damu, mfumo wa mkojo wa mtoto walishiriki upasuaji uliofanyika hospitalini ya King Abdulaziz iliyopo Riyadh, Saudi Arabia. Hizi ni Manara Update na jina langu mimi naitwa Yusuf Joel, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo tunaendelea kuviupload kupitia YouTube channel yetu ya Manara TV. Kunako page zetu za Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Manara TV.